Elias Waziri Mkongwa, Chief wa Wabena mkoa wa Njombe, hima ya Wabena. Ni kweli nasikitika sana kwenye hima yangu katika eneo la Wabena kwa tukio kama hili halijawahi kutokea. Tarehe 22 tuliitwa hapa mkoani, tulikaa na waganga wa asilia, maana sisi tumeingizwa kwenye Wizara ya Afya halafu polisi jamii. Kabla ya mkoa haujawa mkoa wa Njombe, ulikuwa mkoa wa Iringa. Mimi niliteuliwa 2008 nikiwa mwenyekiti wilaya ya Njombe. Tayari mkoa wa Morogoro, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Mwanza walikamatwa rubino. Mkoa wa Iringa haukamatwa rubino. Tulijipanga kwa namna yoyote, polisi jamii na kwenye Wizara ya Afya na mganga mkuu mkoani, tulijipanga kwa kila njia mpaka rubino moja tulimkamata pale Igawa Ndulami, ambaye ndio mwenyekiti, ndio anaye nani mlezi wa chama hiki cha asilia. Kulikuwa kuna rubino 11 wa Ngama pale, kama nikiwa mwenyekiti wilaya ya Njombe. Kweli walilindwa pale rubino 11. Waziri Pinda alipoona kwamba mkoa wa Iringa hawajakamata rubino, sherehe za rubino zilifanyika mkoa wa Iringa. Waziri Pinda alikuwa ndio mgeni rasmi. Ni kweli Njombe ilikuwa ina amani na Iringa ilikuwa na amani, imegawanyika mkoa wa Njombe. Hata hivyo tuliungana na Chifu Mkwawa na mimi Chifu Mbeyela Njombe, tulifanya kazi kubwa sana. Sasa hapa katikati tukawa tumesimamishwa sisi viongozi wa mkoa, ndipo hapo waganga wa ndipo mambo yalivyoanza kujiingiza ovyo ovyo. Walikuwa wengine wa watu wa mazingaombo tuliwakamata. Maanake mtu mkulima anakuwa hana elimu. Sasa mwenye elimu hawezi kachezea mazingaombo, hapa analiwa. Kama yeye mtengenezaji wa kwanza tengeneze kwao, watu wakaenda kwao. Kwa hiyo nawia gumu. Yaani nina masikitiko makubwa. Hapa katikati tumeenda Moshi, tuliitwa na machifu wa Tanzania kwa Moshi. Waziri Mwakyembe alikuwa ndio mgeni rasmi na Malecela alikuwa ndio makamu wa Nyerere enzi hizo. Tumerudi tena tumeitwa na Magufuli, tumeenda Dodoma kufungua makao makuu Dodoma kirasmi, machifu na mawaziri na mabunge Dodoma. Nimerudi hapa Njombe ni kitovu cha imani, cha amani sana. Karibu 1914 kutoka kwa Mjerumani mpaka vita Uganda. Wazee wamejituma kwa kila njia, kila makabila 91, kila kabila kwenda kwenye msitu namna kumwomba Mungu. Ni nchi ilikuwa na amani tofauti na mataifa mengine. Kwa kweli nasikitika sana kwa tukio kama hili. Nashukuru sana kurudishwa viongozi wa mkoa, waganga wa asilia. Nafikiri nafahamu kwamba hili swala lazima litapotea kwa kushirikiana. Ndugu waziri kutoka Dar es Salaam, kwa kweli nina kilio sana katika mkoa wa Njombe. Nimepigia mwenyekiti wa machifu mpaka katibu wa machifu, akasema hili swala liandikiwe haraka sana tujue kwa hao watu wanatoka wapi. Maelezo yangu sana sana ni haya, ninayo mengi ya kuweza kuongea, ila nalia kwenye nchi yangu. Asante sana.